Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
E bwana, mambo ni mazuri kweli kweli mtazamaji. Mambo ni mazuri kweli kweli. Kwa mara nyingine tena tumeona mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, bosi huyo wa lebo ya Konde Gang. Harmonize bwana ameamua kumpokea kwa mara ya pili DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Kama mnavyoona hapo kwenye hiyo clip pembeni hapo mtazamaji, Harmonize na Mwijaku akiwa kwenye tabasamu kweli kweli. Mwijaku haamini kabisa kwamba amepokelewa na Harmonize, lakini pia Harmonize akiwa kwenye tabasamu kweli kweli akiwa na DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Sasa nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano analipi la kuzungumza baada ya Mwijaku kurudi kwa Harmonize kwa mara ya pili. Twenzetu hapo.
Tunashukuru kwamba aliomba samahani, kajua kakosea wapi, kafeli wapi, na amerudi mjengoni, sio mbaya, lakini hajarudi kwa sababu ya uchawa, no. Huko kote na kutafuta huko. Huko ni njaa, tuna maokoto. Nyumbani ni hapa, upige kelele upate nini hela unapata. Pale ni nyumbani, family. Kwa mwezi ana mlungula wake na baada ya siku 15 ana posho yake. Utapiga kelele kule mwisho wa siku ukae juani uwapige pige watu umepoa, umepoa. Ile inakuwa shida. Lakini amerudi kuna family, amerudi nyumbani.
Mwijaku alizungumza jana kwenye press yake akisema kwamba yeye ndio amemshauri Harmonize aache pombe lakini pia aache uzinzi.
Mimi kwangu siwezi kushangaa, si moja ya ushauri. Ya, na kama na nimeona na kama kweli amemshauri kwamba aache hivyo vitu, I don't care, sio mbaya. Sio mbaya. Ya, ni mshikaji wake, anajua kabisa huyu ni msanii mzuri, labda akifanya kitu hichi kitakuwa vizuri, akifanya kitu hichi kitakuwa vizuri. Kwa kama mmwambia aache mtungi, aache na mambo ya kujigi jigi, I don't care. Kwangu mimi naona fresh tu. Najua ameshauri kitu kizuri na ndo tunapenda ushauri kama huo. Sio ushauri wa maokoto tu, no. Umepoa, sio tutaki. Point kitu kimoja bana, nimemshauri aache kitu fulani, aache kitu fulani. Imeisha hiyo.
Wewe mambo ya umepoa, umepoa.
Haya mambo imepoa, imepoa, akawachukua leo pauka mtaani huko, anaye luka luka nao kupata laki laki zake ndo afanye mambo. Kwa maana hizo huwezi kusema amepoa, na umeona ameongea amepoa pale. Mpaka Mnyamwezi anamkataa, unajua no I'm saying? Sasa je, wewe umeshakuja mjengoni kelele za nini? Tulia, waandishi wenyewe wanakuja. Yeye anahangaika pale. So lakini sio kuhangaika. Ndo amerudi kwa mara pili tena ndani ya miaka miwili sijui alikuwa anatamani kurudi pale. Wewe babu vipi Konde Gang Village?
Alikuwa anafanyaje?
Alikuwa anatamani. Mwenyewe sana nakwambia napakumbuka napaota. Sana nakwambia mwenyewe, afu uzuri wa Mwijaku anaongea ukweli. Anakwambia napakumbuka, nakumbuka swim ile mimi ninavoogaoga, nakumbuka sijui nini, bata zote zile, nakumbuka mlungula, nakumbuka posho, Kajala posho zangu alikuwa anazuia zuia, mshahara wangu Kajala alikuwa anazuia zuia, nimerudi nyumbani. Mishahara yote itakuja kama na sasa nimekwambia bosi ameniambia mshahara pale pale milioni 3. Sasa aliongea mwenyewe au naongea mimi?
Tatu.
Alitweet kwamba bosi ameshaniambia mshahara wako milioni 3, rudi kazini. Ndio amesharudi kazini. Sasa yeye ndio anaongea. Kesho na kesho kutwa atakwambia mshahara wangu hapa, anayezuia mshahara wangu mtu fulani. Anaongea ukweli.
Utasikia mshahara wangu anazuia MENEJA Dingano huyo.
Wala. Sasa unajua mtu anavyoongea fact, mimi ninapendaga. Sawa? Kwa sababu ngeo tunajua hadi mambo ya ndani, tunamuona mtu anadhulumiwa tunajua kabisa huyu mtu kadhulumiwa kweli, mpe chake.
Mtazamaji, ngoja kwanza tumsikie kidogo DC wa Instagram akiwa na Harmonize. Alafu baada ya hapo tutaendelea na MENEJA Dingano, tusikie kitu ambacho DC alikuwa anazungumza akiwa na Harmonize kushoto hapo, tusikie hapo alafu then twende na mambo mengine.
Ndugu yangu nikwambie, unajua natamani kujua ametumia muda gani kuandika mashairi. Na niambie mwanaume gani ambaye haupendi wimbo. Mimi mwenyewe niko tayari. Hata kama anatumia, mimi mwenyewe niko tayari. Niko tayari. Njoo mdogo wangu, niko tayari. Niko tayari. Maisha si ndio haya ndugu yangu. Simama hapa wewe. Maisha ndo haya. Maisha ndo haya. Maisha ndo haya. Side nigga, sa side nigga, sa. Bwana mimi unauchukua. Nauchukua. Mimi nautumia mimi, nautumia mimi. Nautumia mimi, nautumia mimi. Mimi hapa kwangu. Bwana, inshallah biidhnillah side nigga tunauachia wiki ijayo. Wiki ijayo.
Wiki ijayo bebe.
Wiki ijayo.
Inasemekana kwamba MENEJA Dingano unachukia Harmonize kumpa pesa nyingi DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku.
Siwezi kumchukia DC, mimi baba lao. DC mimi kwangu kama mtu wa nne tu. Sawa bana, kwa nini simheshimu? Mimi sichukii chochote. Wao na mipango yao na mimi na mipango yangu. Kikubwa ninachokitaka mimi DC haendelee kumsogeza mshua, maisha yaendelee. Na mambo ya mitandao tuachie sisi huko.
Kwa hiyo kuna roho za chuki wewe.
Sasa roho ya chuki mimi ningefika hapa?
DC kaja kula pesa za Harmonize huyu.
Na hata kama Akila si mwanawe mshikaji wake, mimi nimwakuta mjini anafanya mambo yao.
Unakula ngapi sasa?
Achana mimi bana. Nimkwambia wale nimwakuta mjini wanafanya maisha yao. Na mpaka sasa hivi wakigombana, yani sasa na Harmonize na Kajala, wakigombana, wakizinguana, wakirudiana, timu mzima hayatuhusu. Hayo mambo yake sisi mwenyeelewa. Kwa hiyo yeye tu bana, shemeji yenu huyu, sisi tunaenda huko huko. Shemeji yenu huyu, sisi tunarudi huko huko. Au sio bana? Hayo mambo yake binafsi. Na mambo binafsi waga tuingiliane.
Sawa. Nimeona pale Mwijaku anasema kwamba mziki wa Bongo Flava Tanzania upo mikono salama kabisa kwa Harmonize.
Yuko sahihi. Nimependa sana ile sentence. Na kweli mziki wa Bongo Flava upo kwenye hekalu la Konde Village.
Kwenye hekalu.
Na uko salama kabisa, ulinzi upo. Na DC mwenyewe karudi. Ulinzi tosha kabisa.
DC anasema kwamba Harmonize ndiye mwanamuziki namba moja kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hakuna mwanamuziki mwingine ambaye atafurukuta hapo ama kumpiku Harmonize.
Kama kuna mwingine ajitokeze. Kama kuna mwingine ajitokeze kwa hoja. Tuone magoma, tuone kazi, wasilia maisha yako, unakaa wapi, unatembelea nini, unaishi vipi, demu wako nani, massage unafanyia wapi? So unafanyia massage saluni, Wanyamwezi wanafanya massage Konde Village pale. Ala, ndo msanii mkubwa, msanii mkubwa ndo saluni ukachomwa chomwa na sindano pale pale mboy.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi DC anavyokuambia mziki wa Bongo Flava huko mikono salama, pointi ya msingi. Mziki wa Bongo Flava anayopeleka duniani ni mmoja Harmonize, pointi ya msingi. Mziki wa Bongo Flava sasa hivi, yani dunia ina miss Harmonize, sio Harmonize ina miss dunia, yani dunia ina miss Harmonize. Yuko sahihi au sio bana? Yeye ndo msanii ambaye anatakiwa aigwe. Yuko sahihi Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku mimi naona yuko sahihi tu kwenye hivi vipengele vinne. Haya mambo mengine hayo sitaki kujua. Lakini kuna vipengele vya Makonde yuko right, vyote tiki, hamna x hata moja. Yuko sahihi kabisa. Mimi namwombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwepo na aendelee kupush muziki wa Harmonize, lakini sio uchawa. Uchawa alikuwa huko huko. Kwa hiyo ngenge ina uchawa. Penda Unyamwezi, jua Unyamwezi, ushauri, madini, hivyo una kazi, unakuja, unaoga maji, unakula chakula, unaondoka. Ndio maana imeandikwa Konde Village. Kila mtu ana haki ya kufanyaje? Njoo pale. Ataoga pale, atakula pale, mwenyewe amekwambia atakunywa pale mpaka achukue maokoto yake apite hivi. Unajua DC akija sehemu lazima atoke na bahasha kidogo.
Unda.
Hela mafuta kidogo.
Nimeona pale comment baada ya Mwijaku kupost hiyo clip akiwa na Harmonize. Nimeona comment pale kwamba Mwijaku unapiga kelele hapo kwa sababu umeshapewa 500,000, ndio maana unapiga piga kelele hapo ukiwa kwenye ndinga ya Harmonize.
Mwijaku Konde Gang akihitaji hela apewe 500,000. Anapewa pesa ya maana sana. Toka kipindi kile akihitaji hela milioni 1, milioni 1.5 kwenda mbele. Kwa sababu kazi yake inaeleweka. Na Mwijaku ni mtu fulani ambaye si wenyewe tunamuelewa vile vile. Japo kwamba alitukanyaga, ameelewa ndio wakanyaga, ametupuliza, ametupepesa pepesa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi Mwijaku the best, kaudi nyumbani ndo family. Hautomaana piga piga kelele tena huko. Kuanzia leo hautomuona Mwijaku tena anapiga piga kelele mtaani. Akienda ofisini kwake anarudi Konde Gang. Kuna kazi muhimu ambayo anatoka kuzifanya. Sasa hatopata muda wa kukaa kama mitaani huko kama mwanzo. Muda wote kuna kiyoyozi. Akitoka kwenye kiyoyozi ofisini kwake Clouds, anakuja Konde Gang. Kuna chumba maalum cha mipango ya muziki. Atapewa pale kazi yake, itabidi atulie pale. Kwa hiyo sasa hivi mtu tena mitaani Mwijaku.
Lakini kuna kauli moja ambayo Mwijaku alishawahi kuzungumza, alisema kwamba Harmonize alimpa maji ya maiti akamwage kule upande wa pili ili angalau wale jamaa wafifie kwenye mziki. Labda ile comment, not comment, labda ile kauli ya Mwijaku kwamba alipewa maji ya maiti na Harmonize ili amloge yule jamaa. Lakini sasa hivi tena amerudi huko huko.
Ile ilikuwa challenge ya game ile. Wewe ulimuona Harmonize kajibu? Kwani Harmonize kujibu kama ingekuwa kweli? Sawa. Mwijaku ana akili wewe. Kacheza na akili za wasanii sasa hivi na akili za mashabiki akaona subiri mimi nigoize wa mbele wa nyuma wa nyuma wa mbele. Kageuza hivi tu. Na kweli peji za udaku zote anazoea. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa challenge tu, ni mfumo wa biashara. Tunataka kuangalia je, inakuwaje?
Nasema sijui mtu akifanya hivi, wewe kwa akili yako Harmonize ana shida za kuchukua maji ya maiti ampe Mwijaku. Yaani okay, ndo anataka kufanya hicho kitu ndo ampe Mwijaku. Wakati unajua kabisa yeye akili zake fupi. Eh? Kamati kuu kazi yao nini?
Kamati kuu.
Kuna kamati kuu kazi yao, wewe unazijua uzioni hizo?
Vigisu hizo.
Ah. Mtoto mdogo ndo anakuja pale. Unamuona kama ana shida hivi. Maisha yanaendelea. Sasa tumchukue mtu mzima kama ni familia ya nini? Eh?